Ndugu zangu wana Ubungo na Watanzania kwa ujumla, nchi yetu imejawa na majonzi na masikitiko mengi, na hata ukituona tunavyotembea wote tumejawa na majonzi na masikitiko. Haki yetu ya msingi inaporwa kila baada ya uchaguzi toka mwaka 2020. Lakini wanaosababisha mambo haya yatokee ama uporwaji huu wa uchaguzi ni CCM na dola la CCM. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Ninaomba wanawake wa Tanzania, kila mwanamke popote alipo ajue kwamba ana jukumu la kupiga kura, lakini pia ana jukumu la kulinda. Wanawake ndio tunabeba mimba miezi 9. Wanawake ndio tunaenda leba. Wanawake ndio wenye uchungu mkubwa wa maisha ya Tanzania. Sasa basi, wasitokee wanawake ambao watakuja kudanganywa na kanga na vitenge vya kuteleza ambavyo hata ukifunga kwenye kiuno havikai. Hawa ndio Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi wanawake ndio tuna jukumu kubwa la kusomesha watoto wetu. Tukienda kwenye mashule yetu tunalipa fedha nyingi za madawati, tunalipa fedha nyingi za chakula mashuleni, tunalipa fedha nyingi za tuition, na huku nyuma ya mgongo CCM wanatuambia elimu ni bure. Ni kweli elimu ni bure? Amesema Nondo, vijana ni zaidi ya 60%. Lakini niwaambie, hata kwenye picha hapa mkiangalia, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hii inaonyesha kwamba sisi wanawake tukiamua kufanya mabadiliko ndani ya taifa hili, wanawake ndio tunaongoza kukiweka Chama cha Mapinduzi madarakani. Tukiamua kufanya mabadiliko, tunaweza kufanya mabadiliko makubwa. Mabadiliko haya hatutaweza kuyafanya kama hatujaamua kuongea lugha moja sisi wanawake. Wanawake tumetongozwa na Chama cha Mapinduzi na sisi tumekubali. Sasa hivi amesema mwenyekiti wa mkoa, watu wamegeuka kuwa machawa. Ninaona wanawake wakiwa wamevaa mavazi ya gharama na wanapita wakikwambia Samia tena mitano. Nikiangalia ninashangaa wanawake wa Tanzania. Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Madhila makubwa tunayoyapata ni kutokana na uongozi huo huo wa Samia. Kwanza mimi nina swali ambayo najiuliza. Hivi hatuoni kama Samia anaenda kuongoza miaka 15? Amekuwa makamu wa rais kwa miaka 5, amekuwa rais kwa miaka 5 tena, na sasa tunaenda kumpa miaka 5 mingine. Hatuoni kwamba ameongoza kwa miaka 15 na amevunja katiba? Na mkimwangalia amechanganyikiwa jamani. Hasa mnaendaje kuchagua mtu aliyechanganyikiwa? Juzi katuambia eti Tanzania uchumi umekuwa kuliko Marekani. Hata kipofu jamani na kiziwi hili jambo akisikiliza anachanganyikiwa kabisa. Ni namna ya kiongozi aliyechanganyikiwa. Ni namna ya kiongozi ambaye haoni dira mbele yake. Sijui kitu gani kinamchanganya. Ndio maana CCM wamebakia kulindwa na dola ama polisi. Nilikuwa najaribu kupata takwimu za polisi. Nauliza, hivi Tanzania nzima polisi wako wangapi? Naambiwa hawazidi 100,000. Sasa kama polisi hawazidi 100,000, sisi wa Tanzania tunakaribia milioni 60, si ndio makamu mwenyekiti? Hebu tugawane na hawa 100,000, si simizi tu. Si kama unakanyaga simizi. Hivi kweli polisi ambao wana njaa kama sisi, leo tukiamua kushughulika nao watabaki salama? 100,000 kwa milioni 60.
Kwanza CCM juzi wametuambia wako milioni 13, wachache sana. Sisi wa Tanzania tukisema tumechoka, tunataka kufanya mabadiliko kwenye nchi yetu, tunaweza kufanya mabadiliko, haswa wanawake. Wanatushinda nini hao? Tunawazaa wenyewe bwana. Hivyo walivyovaa tu ukiwaangalia ni fedha za kodi zetu, ndio usmati huo. Hawana mashamba ya kulima hawa, lakini leo wamekubali kutumika na Chama cha Mapinduzi. Alafu naomba niwaulize, si tuna tabia moja Waswahili, si ndio? Mwizi anakuja kwako anaiba, unamwangalia, si ndio? Kesho anakuja anaiba tena, bado unamwangalia tu. Kesho kutwa unasema ah, nitatengeneza geti bwana niweze kulinda. Hivi tukikamataga wezi tukawapeleka pale kituo cha polisi Urafiki, kesho akitoka nini kinamkuta? Nini kinamkuta? CCM ni wezi ambao wanaiba, wameiba mali zetu, wamechoka. Sasa wameamua kuiba uongozi. Mwizi tunamwachia tu, tunamwangalia. Acheni woga. Mwizi tunamwangalia tu, tunamwangalia anatuibia. Sasa hivi tumesema wanavyotaka tunataka. Ng'ombe atachinjwa popote alipoelekea. Akielekea Kibra tutachinja, akielekea kwingineko tunachinja. Ndivyo ilivyo. Tumechoka. Tuchoshwe na tabia ya kulialia. Hivi kila siku wewe unaniibia mimi tu mimi nalia. Wanawake ambao ndio wenye changamoto nyingi, ninaamini tunaenda kuikataa CCM. Ninaamini tunaenda kuungana na ACT Wazalendo ili tutengeneze jeshi kubwa la wanawake. Hata sisi tunaosoma Biblia tunaona wakati wa Yesu mabadiliko makubwa yalifanywa na wanawake. Wanawake wa Tanzania mko wapi? Nawauliza, wanawake wa Tanzania mko wapi? Twendeni tukafanye mabadiliko. Tuseme inatosha. Watoto wetu wanauawa, watoto wetu wanatekwa, watoto wetu wanapotea. Wanawake wa Tanzania tuko wapi? Hatuwezi kuendelea kulia. Na tunayemlilia eti ndio amiri jeshi mkuu. Jamani, Samia amechoka na amechanganyikiwa, hawezi kufanya chochote. Wanawake wa Tanzania tuinuke, tuikomboe Tanzania. Aluta continua, mapambano yanaendelea. Nchi yetu imejawa na majonzi na masikitiko mengi, na hata ukituona tunavyotembea wote tumejawa na majonzi na masikitiko.